Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe tena tunavyoendelea kujifunza somo la neema ya kuingia majira mapya. Tunaendelea nalo na leo tukiwa tumeanza wiki ya tatu tangu tumeanza mfungo huu mzuri sana, siku 30 ambazo ni za mfungo, lakini pia zinaambatana na neema ya kuingia majira mapya. Na leo nataka nimalizie kipengele ambacho nilikianza mara ya mwisho wakati tukijifunza. Nilikuwa nikikueleza kuna nguvu, kuna umuhimu wa watu unapotaka kuingia majira mapya. Na mara ya mwisho nilikupa hoja moja ya kwamba watu huwa wanatumika kama funguo za kuingia majira mapya. Nikasema kuna maeneo huwezi ukaingia bila aina fulani ya watu, na milango haiwezi kafunga kwako bila aina fulani ya watu. Kwa hiyo kuna watu unawahitaji kwenye eneo hilo, na Mungu huwa anawasogeza watu hawa na wanakuwa kama funguo. Nilikupa mfano kwenye maandiko. Sorry. Oh my God. Nilikupa mfano wa kwenye Biblia, niliwaambia kuna watu huwa ni kama funguo. Na nilikueleza Anania alikuwa kama funguo kwa Paulo. Lakini pia unaelewa kwenye maandiko Sauli asingeweza kuwa mfalme bila Samueli. Kwa alichofanya Samueli kumpaka mafuta Sauli ilikuwa ni kama yeye ndio anayemfungulia mlango Sauli wa kuingia kwenye eneo la ufalme. Na nilikueleza pia hata kwa habari ya Daudi na vitu vingine. Na muhimu kwenye hii hoja ni kwamba Mungu anaweza kuwa amekwambia kitu kabisa kwamba kuna jambo fulani, kuna hatua fulani, kuna kitu fulani nitafanya kwako. Kuna jambo labda nitafanya kwenye familia, kuna jambo labda nitafanya kwenye uchumi, kuna jambo nitafanya labda kwenye elimu kwa wanafunzi, kuna jambo labda nitafanya kazini kwa ambao wako ofisini, kuna jambo labda nitafanya kwenye kitu fulani, kile ambacho unakitazamia. Mungu kuzungumza hivyo kwa mujibu wa maandiko, Isaya 43 mstari wa 4 anasema kwa kuwa umekuwa mwema machoni pangu, anasema mimi Mungu nimekupenda na kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. Lakini pia anasema na kabila za watu. Kwa Mungu anakupa watu. Akikuonyesha kitu kikubwa mbele, anakupa watu ambao watakusaidia kukifanya au kufikia kwenye hicho ambacho unatamani kiwe kitokee au ingie kwenye jambo hilo. Kwa hiyo nilikueleza kwamba watu wao wanatumika kama funguo unapoingia kwenye majira mapya. Kuna hatua ili uingie unahitaji aina fulani ya watu. Na niruhusu niendelee na hoja zingine, nikupe hoja angalau 4 kwa siku hii ya leo tena. Ni hoja inayofuata nikuelezee hii ya kwamba Mungu huwa ana tabia kutumia watu kwa jinsi ya kumuongezea mtu mwendo anapoendea majira mapya. Kuna watu Mungu anawasogeza kwa mtu, inakuwa ni kama wanakuongezea mwendo. They speed up your move. Kuna jinsi ni kama wanakupush kufanya kile ambacho unakifanya ukifanye kwa wakati. Lakini wakati mwingine unaweza kuwa unafanya kile unafanya slow. Wakija watu aina fulani wanakuwa ni kama backup yako kufanya kile kitu kiwe katika jinsi hiyo. Mfano mzuri kwenye maandiko, unamuona Musa kwenye Kutoka sura ya 11, 11 no 17, Kutoka sura ya 17 kuanzia mstari wa 12 na kuendelea pale. Kuna watu wawili maandiko yameeleza kwa habari ya Haruni na Huri. Ule muda wa vita, ule muda wa vita kuna jinsi walimsupport Musa, wakamshika mikono yake. Ile namna ilikuwa ni jinsi ya wazi ambayo inaonyesha jinsi ambavyo watu wanaweza wakasaidia mtu kile ambacho anakifanya kifanikiwe kwa haraka. By then unaelewa kusoma maandiko, Musa alikuwa anachoka kuinua mikono juu. Sasa alivyokuwa akichoka kuinua mikono juu, Huri pamoja na Haruni wao walikuwa wanainua, wanashika ile mikono ya Musa. Maana yake walikuwa wanamsaidia Musa kuhakikisha ile vita ambayo kina Yoshua walikuwa kule wanapigana, wanashinda. Unasoma maandiko unaona maandiko yanasema na Musa aliposhusha mikono wana wa Israeli walipigwa. Kwa hiyo Musa asingeleta ushindi kwa haraka na kwa wakati uliotakiwa kama mikono yake ingekuwa chini. Sasa ili mikono yake isiwe chini, anafanyeje? Hana namna ya kufanya. Ambacho kinafanyika hapo ni nini? Anakuja mtu anaitwa Haruni na Huri, wanasimama pembeni, wanashika mikono yake, wanamuinua juu ya kwamba ushindi Uendelee kuwepo kwenye eneo lao. Jina la Yesu lisifiwe sana. Kwenye Filipi 1:5 nikusomea andiko hili. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 5. Leo sitatumia muda mrefu sana. Tumezoea kila nanili moja inakuwa angalau more than 30 minutes, but nafikiri leo sitaenda masafa marefu sana. Mstari wa 5 kwenye Filipi sura ya kwanza anaandika Paulo anasema, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Paulo ukisoma huko juu kuna jinsi anaeleza jinsi ambavyo Mungu alikuwa anafanya na mambo yalikuwa yanakaa vizuri, ila anatoa sababu, anatoa view ambayo inaonyesha jinsi ya msaada wa watu ulivyomsaidia yeye afanikishe mambo hayo. Ndipo anasema ni kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili, kwa sababu ya ushirika wenu. Maana ile namna ya ukaribu, ile company ambayo kwa wanampa, ule ushirikiano ambao alikuwa anampa ndio ilimfanya afanye yale ambayo alikuwa anayafanya na akayafanya kwa wakati. So it has to tell you kwamba kuna vitu huwezi ukafanya kwa haraka, huwezi ukavikamilisha inavyotakiwa kwa muda ambao unatakiwa, kama kuna aina fulani ya watu ambao Mungu amesogeza kwako. But this place now, ninajaribu kutazama kwa upana ya kwamba zile hatua ambazo zimetangazwa, yale majira mapya ambayo tumekuwa tukiyazungumza muda mrefu, ni kweli yapo, lakini kuna aina ya watu Mungu akisogeza karibu, kuna aina ya watu Mungu akikufungua macho yako ukawaona, inakusaidia kuyafikia majira hayo kwa ule muda ambao umekusudiwa. Hoja nyingine, hoja ya itakuwa ya tatu sasa. Mungu anatumia watu kama vyombo vya uthibitisho wa majira mapya. Yes. Kuna watu Mungu anatumia kama uthibitisho wa majira mapya. Kuna jinsi yani ukiwaona tunaona ni majira mapya umeyaona. Wao sasa hawa watu Mungu anawaleta kuyathibitisha majira mapya. Mfano kwenye Luka sura ya 2 ukianzia mstari wa 25 hadi wa 30. Sasa ngoja nikusomee ili uidake kama ilivyo. Hapa maandiko alikuwa yanamzungumzia bwana mmoja anaitwa Simeoni aliyekuwa akingoja habari za kuzaliwa kwa Yesu kwa muda mrefu. Sasa ukianzia mstari wa 25 maandiko anaandika anasema, natazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia taraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Mstari wa 26 anasema, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Huyu bwana aliambiwa kabisa, yani wewe haufi mpaka umemuona Yesu. Haufi mpaka umemuona Yesu. Yaani hapo Yesu hata angechelewa hadi leo ajaje, bwana asingekufa, sababu aliyemwambia kwa Roho Mtakatifu mwenyewe. Mstari wa 27 maandiko yanaeleza, anasema, basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wazazi wake walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyo desturi ya sheria. Mstari wa 28, yeye mwenyewe, huyu sasa, huyu hapa ndio Simeoni, anasema yeye mwenyewe, maana yake Simeoni, maana anasema alimpokea mkononi mwake akamshukuru Mungu akisema. Alikuwa anasema nini baada ya kumpokea Yesu? Alisema nini? Mstari wa 29 ndipo hapa anazungumza, anasema sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako. Sasa hao wengine hawaelewi. In fact hata mama yake na Yesu mwenyewe huu muda bado hajaelewa. Ni mama wa mtoto ila hajajua kinachoendelea. Huyu bwana sasa ndipo anayathibitisha majira mapya mbele yao, machoni pao na machoni pa watu wengine. Mmoja kule juu maandiko amesema kuna habari ya taraja la Israeli. Maana yake wao kuna tarajio lakini bado hawajaelewa kinachoendelea. Sasa mstari wa 29 na 30, sasa 30 anasema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako. Macho yangu yameuona wokovu wako. Wokovu gani anaozungumzia? Anamzungumzia Yesu. Kwa hao watu ambao walikuwa around pale wasingeelewa, wasingekuwa na uhakika wa majira mengine ambao ni ya wokovu kwa wana wa Israeli kama hakuna watu kama akina Simeoni. Inamaanisha nini? Kuna vipindi ambavyo huwa vinatangazwa Ila Mungu analeta watu, alafu kupitia hao watu anatangaza vitu hivi. Tatizo la wapendwa, wanasubiri mpaka asikie sauti kutoka mbinguni ikisema mwanangu, mwanangu. Utasubiri na haitakuja. Pamoja na kwamba Mungu anatumia wazo, lakini pia huwa anatumia watu wake. Huwa anatumia watu wake kuthibitisha majira mapya. Nimekufundisha huko nyuma njia ambazo Mungu anatumia kusema na watu. Mungu anatumia neno lake kusema na watu. Huwa anatumia malaika kusema na watu. Huwa anatumia mawazo, fikra kusema na watu. Huwa anatumia clear vision. Nikizungumzia clear vision hizi nazungumzia maono wazi yale. Lakini pia huwa anatumia njozi kusema na watu. Huwa anatumia watu pia kusema na watu. Hii ni ya muhimu sana. Sasa kwenye eneo hili Mungu anapotumia watu, hao watu pia huwa anawatumia kama uthibitisho wa majira mapya. Jina la Yesu lisifiwe sana. Lakini pia kule kwenye Samueli wa pili, nikusomee pia hii sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tunaona jinsi ambavyo hao wazee wa Israeli walikuwa wanathibitisha wakati mpya, majira mapya kwa nani? Kwa Daudi. Sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 3. Maandiko anasema, ndipo kabila zote za Israeli wakamwendea Daudi huko Hebron. Wakasema, anazungumza, wakamwendea Daudi huko Hebron, wakasema naye wakitazama, sisi tu mfupa wako na nyama yako. Zamani za kale hapo Sauli alipokuwa mfalme juu yetu, wewe ndiye uliyewaongoza Israeli watoke nje na kuingia ndani. Naye Bwana akakuambia, wewe utawalisha watu wangu Israeli, nawe utakuwa mkuu juu ya Israeli. Mstari wa 3. Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebron. Sikiliza, mwanzoni walimwendea Daudi, lakini hapa mstari wa 3 anasema wakamwendea mfalme, naye mfalme Daudi akapatana naye huko Hebron mbele za Bwana. I mean mbele za akapatana na Bwana huko Hebron. Oh my God. Inanipotea hapo. Okay. Akapatana nao huko Hebron mbele za Bwana. Maandiko yanaeleza anasema wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Ni watu hao. Yaani wao wamebeba uthibitisho. Yaani wanakuja na uhakika kwamba huu ndio msimu. Hawa hawakwambii utaingia, wanakuja wanao mkononi, wanao uhakika, wanao hivi. Simeoni wakati anazungumza kwamba nimeuona wokovu wa Israeli, macho yangu yameuona wokovu. Manake on spot, muda huo huo. Ni sawa na kile ambacho alikuwa anazungumza Yesu kwenye maandiko kwenye Mathayo sura ile ya sura ya 5 mstari wa 17. Kama sio 4:17, pale ambapo alikuwa anazungumza anasema watubu kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Sehemu nyingine Yohana anasema ufalme wa Mungu umekuja, umekuja, manake uko huo hapo, umuone huo hapo. Ule ni uthibitisho, kitu kiko kiwa kabisa mkononi hivi mbele yako kwenye macho yako, kwa kinathibitishwa. Daudi alikuwepo ila hakuwa amejua hiyo kitu, hadi ambao wanamsaidia kuthibitisha hiyo kitu ndio inamsaidia macho yake kufunguka na kuliona jambo hilo. Jina la Yesu lisifiwe sana. Hoja nyingine nadhani itakuwa ya 4 kama sio ya 5. Anasema kwenye kitabu cha Esther, nisome hii Molima Kibia Kabos Kefenedes. Nisome hii alafu nikupe hiyo hoja. Esther sura ya 2 mstari wa 17. Esther sura ya 2 mstari wa 17. Neno la Mungu limeandikwa, mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi anasema basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Vashti alikuwa ni malkia yule mwingine. Sasa hiyo hoja inakaaje? Watu huwa wamebeba maono au maamuzi ya hatima. Watu wamebeba maono au maamuzi ya hatima. Hichi ambacho kinafanyika hapa ni Esther mmoja anaonekana anakaribishwa, anaonekana anaingia kwenye hatua nyingine. Ni Esther huyo mmoja anaonekana anaenda kuwa malkia. Lakini ukiangalia hii kwa undani, unamuona Yesu akabeba hatima ya watu wote wa Israeli. Kibali alichokuwa amekibeba yeye ilikuwa ni kibali cha watu wote wa Israeli. Wote. Yaani hapo hawachi hata mmoja, wote. Kwa sababu kule mwishoni ukisoma ilifika hatua ni kama wanahukumiwa kufa wote. Alafu anayesimama mbele yao, anaowakingia kifua, anakuwa ndiyo huyu Esther. Sasa kuna watu wao wanabeba maamuzi ambayo yanaweza kuathiri safari yako. Unisikilize hapa. Hii hoja haijakaa kunyoka moja kwa moja kama zingine. Hii imekaa katika namna ya kuielewa sana. Kuna watu wako maeneo na kwenye yale maeneo mahali walipo wao wamebeba maamuzi yao. Yaani wewe unataka utaki, chochote ambacho wanafanya wao kitaathiri huku chini. Mfano mzuri ni hivi, kuna viongozi wa nchi. Wewe kuna namna unaweza kusema unatamani kuwa mtu mzuri sana labda okay. Mfano mzuri kwenye eneo la siasa. Hichi ni kipindi labda cha uchaguzi, eneo la siasa. Mtu anasema anataka kuwa kiongozi labda mbunge, anataka kuwa kiongozi labda diwani, au anataka position fulani. Okay, ngoja nizungumzie hizi za kuchaguliwa. Lakini muda huo huo anasahau ya kwamba kila eneo wamewekwa watu ambao mwisho wa siku wata approve nani ambaye anasimama kwenye hatua hiyo. Sasa kuna watu wengi ndio utasema wanapiga kura, sawa, hakuna shida. Ila kuna mmoja ambaye yuko pale juu ambaye ana maamuzi ya huku chini. Huyo kuna kitu akiamua, hiyo ndoto yako wala haitimii. Haitimii. Labda ifanyike namna nyingine sasa. Mfano, uchaguzi utakaofanyika huu mwaka, kuna watu wameshasema labda hawataingia labda kugombea tena. Mfano, kama uchaguzi unafanyika au ufanyiki, mimi siko upande huko. Huyu mmoja amesema anataka aende. Nafasi iko wazi ya kwamba watu wanaruhusiwa kwenda na kuchukua labda fomu na vitu vingine. Alafu inatokea kiongozi labda kule juu, huu ni mfano, azungumze aseme uchaguzi haufanyiki, tutafanya mwakani. Wewe kwenye maono yako Mungu amekwambia unaingia huu mwaka kuwa labda mbunge au diwani. Uchaguzi umesogezwa unafanyika mwakani. Au hiyo kitu kwa sababu uchaguzi haujafanyika. Kwa nini? Kwa sababu kuna mmoja kule juu ni mkuu wa nchi, amebeba maamuzi yako. Wewe unataka hutaki, anachoamua kinakuathiri huku chini. Ndivyo ilivyo. Lakini wewe pia akiamua akasema hii kitu inakaa hivi, inakaa sawa. Naelewa kuna taratibu. Hiyo nimetolea tu kama mfano. Kuna mtu yupo labda kanisani ni mchungaji. Wewe kuna kitu umebeba ndani yako labda cha utumishi. Kuna maamuzi yakiyafanya yanaweza yakaua ulichonacho au yakaruhusu kiendelee mbele. Yanaweza yakaua kabisa. Na wengi wamekufa kwenye mazingira hayo kwa maana vitu vyao ambavyo wanavyo ndani vimeisha njiani kwa sababu tu ya maamuzi ya mtu mwingine. Kwa unapowatazama watu watazame katika picha hiyo kwamba kuna aina ya watu ambao chochote ambacho wanaamua wao kwenye maisha yao, wao wanaamua kama lifestyle yao tu kawaida, lakini kinakuathiri eneo ulipo wewe kabisa. Leo amue tu mtu mmoja ameamua amekaa ofisini anasema anakata umeme, inakuathiri mahali ulipo na kazi yako labda ni ya umeme, utaanza kuhangaika. Ni mtu mmoja tu ameamua huko aliko. Sasa hii ukielewa ina maana gani? Ya kwamba kuna watu pia Mungu anaweza akakupa ambao muda wanafanya maamuzi yao wanakuwa pia wanayafanya in favor ya kile ambacho umebeba, in favor ya kile ambacho kimo ndani yako. Esther kule ikulu ni yeye ndiyo ni malkia, ila mwisho wa siku hatima ya wana wa Israeli wote ilikuwa aligned kwenye kile ambacho anafanya yeye. Baadaye akalazimika aende kule kinyume na utaratibu, kinyume na sheria, kwenda kwa mfalme kule. Kile ambacho alikifanya, na baadaye mambo yakatiki, ikawa ni furaha kwa wana wa Israeli wote. Kwa nini? Kwa sababu tu ni yeye ambaye amebeba hatima ya maisha yao. Sasa simaanishi kama amebeba kama ameishikilia kama ilivyo, no, ila maamuzi ambayo anayafanya yanajumuisha watu wengine wote huku chini. Jina la Yesu lisifiwe sana. Mfano mwingine ni Mfano mwingine ni kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 13, Andiko nadhani ni mara ya tatu kama sio ya pili nikiligusa. Wakati kanisa linaomba, waliomba wao, na kutokea kwenye kuomba Paulo na Barnaba wakatumwa. In fact, Roho Mtakatifu alizungumza na wale watu. Ni maamuzi ambayo waliyafanya wale watu ambayo ilipelekea Paulo na Barnaba waanze kuhubiri Injili kwa mapana sana. Paulo huyo ambaye ameandika nyaraka nyingi. Ni sana kusema hivi, kama watu wasingefungua mlango huu, hawa watu wasingekuwa na utayari ya kuwaruhusu hawa watu waende. Maana yake Paulo na Barnaba wasingeenda kwenye hiyo hatua nyingine ya kuhubiri Injili kwa mataifa yote. Ni maamuzi ambayo waliyafanya wale watu, kanisa ambalo lilikuwa tunaomba pale, maamuzi ambayo liliyafanya ndio yakapelekea watu wanaenda sehemu nyingine, na kutokea huko wakaanza kufanya makubwa na wakaenda mbali sana. Kwa nini? Kuna mtu akiamua kitu kina kuathiri wewe pia. Sasa watu wa namna hii Mungu pia huwa anawaleta kwenye maisha yako ili wanachoamua wakiamue katika uzuri na katika favor ya kufanya kile ambacho uko nacho kitimie. Jina la Yesu sifiwe sana. Na hoja ya mwisho ambayo nitaishia hapo ni Mungu anawatumia watu mbele yako kama kumbukumbu ya msimu mpya ambao unauendea. Huwa anawatumia watu kama kumbukumbu. Hii hoja haifanani na ile ya uthibitisho. Uthibitisho maana yake kitu kiko tayari, wanakuambia msimu ndio huu umeshafika, msimu ndio huu umeingia. Lakini hapa ninapozungumzia hii kwa sehemu ya kama kumbukumbu, maana yake kuna kitu Mungu anataka afanye na wewe, and then unakuwa ni kama uko dilema hivi, uko njia panda, na unafahamu mambo ya kiroho ili yatendeke, lazima imani ya mtu iwe involved kwa jambo hilo. Sasa huo muda uko njia panda, ambacho anafanya anakuonyesha watu ambao ameshafanya nao. Unapoona watu ambao ameshafanya nao, kwako kitu nini ambacho kinakuja, unaona uwezekano wewe pia kwenda kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo huwa watu wanatumika kama kumbukumbu katika majira ambayo unaendea, kumbukumbu ya Mungu kwenye majira ambayo unaendea. Na lengo kubwa huwa ni kumtia mtu moyo. Lengo kubwa ya hoja hii inakuwa ni kumtia mtu moyo. Kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 36 unaona habari za muda ule malaika anapomkumbusha Mariamu juu ya Elizabeth. Na alimkumbusha tu kama aone tu ya kwamba kile ambacho Mungu aliweza kufanya kwa Elizabeth. Elizabeth ambaye alikuwa hana mtoto, wala ujauzito, akapata ujauzito, ana prove na kwake kwamba na hii kitu inawezekana na nini na kwako. Lakini pia uthibitisho ya kwamba alichobeba huyu sio cha kawaida, vile vile ulichobeba wewe sio cha kawaida. In fact unajua Elizabeth kama amembeba Yohana Mbatizaji ndani yake. Muda huu Mariamu baada ya miezi ile, kwa sababu alimtangulia miezi 6, ambao muda huu sasa na huyu anambeba Yesu. Anambeba Yesu. Kwa anakumbushwa kwamba jinsi unavyomuona huyu ni kama kumbukumbu tu ya kwamba Mungu anaweza kufanya zaidi au kama alivyofanya kwa mtu huyo. Lakini pia mfano mwingine ni kwenye kitabu cha Ruthu kule sura ya kwanza. Ukisoma pale unaona habari za Naomi na Ruthu mwenyewe. Na kuna namna Mungu alikuwa anamsaidia Ruthu aweze kuona maisha ya Naomi kama proof kwamba Mungu yuko na yeye. Jinsi ambavyo alikuwa akiangalia maisha yake Naomi, alikuwa anajifunza moja kwa moja kwamba okay, Mungu kumbe anaweza akatembea na mtu. Mungu anaweza akamsaidia mtu. Mungu anaweza akafanya na mtu. Kwa kama alivyoweza kufanya kwa Naomi, maanake anaweza akafanya na kwangu pia. Kwa na kwako kuna watu ambao sasa huu ni ufundi wa Mungu, yeye anajua jinsi ambavyo huwa anafanya. Kuna watu akiwaweka mbele yako hivi, anaweza asije mtu akakwambia watazame wale watu, ila ukiwaangalia unaona kabisa hili jambo linawezekana. Unaona kabisa hii hatua mpya ninaingia. Unaona kabisa haya majira mapya na msimu mpya ambao nilikuwa nautazamia ninaoingia. Kama aliweza kufanya na hao, kama aliweza kutembea na hao, maana yake anaweza pia akafanya kwenye maisha yangu, anaweza pia akatembea na mimi kwa ukubwa ule ule, wakati mwingine zaidi kabisa, na ikawa njema na ya utukufu wa Mungu. Mungu akubariki sana. Nifanye kuhitimisha kusema hivi. Tumekuwa na mfungo huo, na nimekwambia hii ni wiki ya tatu tumeanza. Tumeanza wiki ya tatu kwenye zile siku 30 za mfungo, na hatufanyi tu kujifunza kuisha kujifunza. Tukubaliana kwamba tunajifunza na maombi yanakuwa yanaendelea. Unapopata muda, kaa chini, omba juu ya hayo ambayo unajifunza, lakini pia juu ya yale ambayo uko nayo. Ukifunga alafu usiombe, ni sana umeshinda tu njaa. Yes, unakuwa hujafanya chochote. Unaona kama umeshinda njaa. Na hiyo nayo sio nzuri. Bora ule chakula chako tu mwili unenepe. Kwa ukifunga, kaa chini, omba. Na nikusiwe ndio kufunga kwa sababu ndio tumeukata na nili mwezi hivi. Yaani katikati hapo tumepasua hapo. Kwa kama tumepasua maana yake tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea. Kama tunavyopasua hivi maana yake tunaendelea. Be sensitive kwenye mazingira hayo. Pata muda, omba, ombea vitu vyako. Usiwe mzembe mzembe, omba. Omba, omba. Lakini pia jumbe hizi fanya kuwatumia na wengine. Na muda wote tulikuwa tunaendelea na haya, somo lile la hatima ya familia pia litakuwa linaendelea jioni. Ukipata muda, unaingia YouTube hapo na unafuatia mambo hayo. Mungu akubariki sana. Nikutakie wakati mwema katika jina la Yesu Kristo.